Wafanyakazi wote ambao wataguswa na tuhuma basi washughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Asionewe mtu, asipendelewe mtu. Kama ni mambo ya kinidhamu, achukuliwe hatua za kinidhamu. Kama ni mambo ya kisheria, achukuliwe hatua za kisheria kulingana na uhusika wake na ushahidi uliopatikana. Ambao walikusanya pesa wakatumia, nimeona kuna pesa hapa, vyombo vifanye kazi zao, na wanaostahili kupelekwa mahakamani wapelekwe mahakamani, na taratibu za kisheria za kuhakikisha tunarudisha fedha hizo zifuatwe.
Kikao ambacho kitakuwa na ajenda moja ya kujadili taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na hoja za ukaguzi kwa kipindi ambacho kinaishia tarehe 30 Juni 2020. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza wananchi ambao wameungana na sisi kwenye baraza hili. Karibuni sana. Hata ukiangalia kwenye sheria ya serikali za mitaa ya mwaka 1984, nafikiri sura ya 287, ukienda kwenye kanuni zile za halmashauri za mwaka 2013 ambazo ziko chini ya fungu la 70 kipengele kidogo cha kwanza, lakini ukishuka pale kwenye sehemu ya tatu ambayo inazungumzia mikutano, ukienda kwenye kipengele cha 12 kipengele kidogo cha kwanza, imeweka wazi kwamba mikutano ya halmashauri ni mikutano ya wazi ambao wananchi wanaalikwa kuhudhuria, lakini ukiachana na hilo, imeweka wazi kwamba waandishi wa habari nao wanaalikwa kuhudhuria. Mikutano ya halmashauri ni mikutano ya wazi. Kwa ujio wenu humu kwenye kikao ni muhimu sana kwa ajili ya kushuhudia mambo yanavyoenda kwenye halmashauri yetu.
Sisi twende hatua nyingine mbele, twende kwenye value for money, kwamba kweli pesa imetolewa, pesa imekwenda kujenga darasa tulilotaka au daraja, lakini je, value for money tumeipata? Mimi labda ningesisitiza kwa hilo kwa upande wetu, tunapoisimamia halmashauri, basi tuone kwamba na hilo linazingatiwa. Nakushukuru sana mwenyekiti.
Msemaji na mapendekezo ya kamati ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka 2016 2017 hoja iliyokuwepo ilikuwa ni mishahara iliyolipwa kwa waliokuwa waajiriwa wa halmashauri ambao utumishi wao wa umma ulishakuwa umekoma milioni 15.2. Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari halmashauri imefuatilia na milioni 9 zimelipwa, imebakia milioni 6.2 ambayo kamati ya fedha ilishauri wahusika wafuatiliwe, kwani wengine bado wako hai, kuhakikisha kwamba fedha zote zinalipwa.
Kamati ya fedha ilishauri wahusika wafuatiliwe, kwani wengine wako hai na wanafahamika.
Sisi binadamu hatuna mkataba wa Mungu, hatimaye tutapata hasara, kwa maana wanaweza wenzetu wakatangulia mbele za haki, kwa sababu hili deni la muda mrefu 2016 2017 watu wapo. Tatizo nini la kuwafuatilia ili madeni haya yaweze kulipika? Kwa hiyo kingine, ninaungana na ushauri wa kamati ya fedha kwamba wafuatiliwe kwa ukaribu ili haya madeni yaweze kulipika kwa wakati. Asante.
Hii ya upungufu wa watumishi ni kubwa sana. Sisi tunaweza tukasema ushauri uzingatiwe, lakini naomba tuwe na ziada ya jambo. Tuwaombe viongozi wetu wakuu ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya wajaribu kufuatilia hili swala kwa ukaribu, ili mradi ombwe hili la watumishi katika halmashauri yetu lisiendelee kuwa kwa kipindi kirefu. Tunaweza tukapata athari nyingi kwa kuwa na watumishi wachache, maanake watumishi hawa hawajaainishwa ni watumishi wa aina gani, lakini imani inatupa walimu tuna upungufu, madaktari hapa watakuwa na upungufu, wauguzi ni sehemu ya waajiriwa hawa. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu hawa pamoja na sisi kama halmashauri tupaze sauti kwa pamoja, ili serikali kuu iwe na jicho la huruma kwenye halmashauri yetu.